ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rahma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kujihusia nafsi yangu kumwogopa Mwenyezi Mungu. Hakika waliofaulu ni wale wenye kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, khutba yetu ya leo tutazungumzia maovu na dhulma na ugaidi wanaofanyiwa ndugu zetu wa Filistini. Ulimwengu unashuhudia na yale ambao wanafanyiwa ndugu zetu wa Falastini kwa jumla na hasa watu wa Gaza. Na ulimwengu unashuhudia kama wanaangalia filamu ya sinema. Wamebakia na kuzungumza, bali kuna ambao wanasaidia uovu huu kwa kusaidia kwa silaha kumsaidia Mwisraeli na kumlinda kwa meli za kivita ili aweze kutekeleza uovu huu kwa ndugu zetu wa Filistini. Na wale ambao wanapinga yanayofanyika hasa nchi za Kiislamu wamebakia na kulani na kuzungumza mazungumzo ambayo bado hayajaleta natija yoyote. Ndugu zetu wa Filistini wanaishi katika hali ngumu sana, hali mzito. Uovu waliofanyiwa wa Filistini mara hii, mauaji na kuvunjiwa nyumba zao na kulazimisha kuhamishwa, haijawahi kutokezea katika tarikhi ya mwanadamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwenye Qur'an, udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu. Allah amewapa ruksa, amewapa idhni wale ambao wanapigana jihad, sababu ya kupigana biannahum dhulimu, sababu wamedhulumiwa. Wa inna Allaha ala nasrihim laqadir, na Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa idhni ya kupigana, Allah anaweza kuwanusuru. Wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqq, wale ambao wametolewa kwenye majumba yao pasina haki, illa an yaqulu rabbuna Allah, madhambi yao na makosa yao waliowafanyia wanadamu ili wakawatesa na kuwaadhibu ni kusema rabbuna Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah. Ndugu zangu Waislamu, yafaa tujue, kwa sababu kuna mafhumu mbalimbali kuhusu Palestini. Lazima Muislamu ajue tarikhi ya Palestini, ndiyo atasimama sawasawa na ndugu zetu wa Palestini, kwa sababu kuna propaganda zaenezwa kuhusu Palestini, kuhusu watu wa Gaza. Ikiwa Muislamu hatajua tarikhi yake vizuri, na anaweza yeye pia kwenda na maji. Ndugu zangu Waislamu, katika ulimwengu kulikuwa hakuna nchi inaitwa Israeli, wala Myahudi hakuwa na ardhi ambayo yaitwa hii ni ardhi ya Wayahudi.
Ndiyo ilianzishwa kwa nguvu za kijeshi utawala wa Israeli na ikabuniwa nchi iliyoitwa Israeli. Kwa hivyo nchi ya Israeli ina miaka 75. Kabla ya hapo hakukuwapo ulimwenguni nchi inaitwa au dola inaitwa Israeli. Muislamu hujue hiyo. Sababu ukiambiwa hivi vita vya Waisraeli na Waarabu, vita vya muda mrefu, usidanganywe. Si vita vya muda mrefu. Hii ardhi ni ya Wafalastini kwenye mashamba yao ya mizeituni na zaatar ya mababu na mababu miaka mingi iliyopita. Tarehe hii mwezi 14, tarehe 14 mwezi wa Mei mwaka 1948 ndiyo Mwingereza na wa Magharibi wakalazimisha kumweka Muisraeli pale na wakamwanzishia nchi hiyo ikaitwa Israeli. Kwa hivyo ujue kwamba kabla ya hapo ulimwenguni hakukuwa kwenye geography kharita kwamba kuna nchi yaitwa Israeli. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kubuniwa utawala huu wa kidhulma wa Waisraeli na Mwingereza akisaidiwa na watu wa Magharibi, walianza kutawala ardhi ya watu kikoloni, wakoloni wale wenyewe. Na kabla hajaendelea namna gani waliiba ardhi za Wafalastini, jua kwamba hii ardhi ambayo kwamba ni ya Wafalastini, kwa nini aliyeko Muisraeli pale na Muisraeli alikuwa ni watu wa ulimwenguni? Sababu gani iliyowafanya wa Magharibi wamlete Muisraeli katika ardhi ya Falastini? Wa Magharibi walikaa wakafikiria ni nchi gani zitakuwa tishio kwa wa Magharibi. Wakaangalia China, wakiangalia hakuna sababu ya wao na China kutofautiana, hawana dini, ni maisha yao, hawana tofauti sana. Wakaangalia India, wakaona wako mbali na watu wana dini tofauti. Wakaangalia Afrika, wakaona watu maskini, hawatudhuru hawa. Wakiangalia bara Arabu, ni nchi nyingi ambazo zina uwezo wa kiuchumi, nchi zina mafuta, nchi zina pesa, zina bahari. Ikiwa watabakia vile vile Waarabu, watu ambao wanazungumza lugha moja, watu ambao wanamwabudu Mwenyezi Mungu mmoja, watu ambao kitabu chao ni kimoja, Qur'an, itakuwa ni tishio kwa sisi wa Magharibi. Wakaonelea afadhali wamweke Muisraeli pale ili awagawanye Waarabu wasiweze kushikana. Hiyo ndio sababu ujue Muislamu ya kwa nini Muisraeli aliyeko kwenye ardhi ya Palestina. Baada ya kuwekwa Muisraeli, mashehe walifanya maandamano, mashehe wa Palestini, na kupinga, wakauliwa mashehe, sababu alipewa silaha Muisraeli. Na nchi za Kiarabu, nchi tano ama nne kama sikukosea, zilijaribu kupigana, lakini kwa nguvu za walizopewa na Magharibi Israeli zikashindwa, ikiwemo Misri, na ikawa natija yake ni Muisraeli kuvamia ardhi za Wafalastini. Ndugu yangu Muislamu, ni maisha gani wanaoishi Wafalastini miaka hii 75? Wallahi ni maisha ya unyonge, ya dhulma. Wameishi kama yule samaki aliye kwenye paka. Ukiamua leo mimi nataka huyu achukuliwa, basi atolewa, wapigwa, au kama kuku walio kwenye zizi lao au mbuzi. Akiamua leo kuna shekh fulani amepinga utawala, atakuja hapa Majengo na wanajeshi watamchukua mbele ya macho ya watu, wala hakuna nguvu za kumzuia. Na wakitoka vijana wasema haiwezekani, watauliwa. Ndio maisha walioishi wa Filastini katika miaka 75. Wakafanyiwa hisar. Falastini ni nchi peke yake isiyo ambayo haina airport ulimwenguni. Falastini ni nchi peke yake ambayo haina bandari.
Ulimwenguni sasa hivi hakuna nchi ambayo haina airport kuweza kutoka nje na kurudi, wala hakuna nchi ambayo haina bandari ila Filistini, na ni nchi ambayo ina bandari, ina bahari kubwa. Gaza yote ni ufuo wa bahari. Wakaendelea watu wa Filistini kufanya mazungumzo angalau waweze kupata angalau na wao nchi yao hata kama nusu. Mazungumzo yalipoendelea kuanzia Yasir Arafat na mpaka sasa Mahmoud Abbas, bali Muisraeli amezidi kujitanua katika ardhi ya Falastini. Akaiba mashamba ya Wafalastini Waarabu, akajenga nyumba za mustawtinin, walowezi wa Kiyahudi walioletwa kutoka Amerika na Ujerumani na Uingereza. Wafalastini sasa hivi tuzungumzapo, nusu yao wako nchi za watu. Nchi za Kiarabu, Urdun, Iraq, Syria, ziko kambi za Wafalastini. Wamevunjiwa majumba yao, wametolewa kwenye mashamba ya babu zao. Ndani ya Falastini kuna kambi za Wafalastini, ndani ya Falastini, kwenye ardhi yenu, katika ardhi yako, nchi yako, uko kambini. Haya ndiyo ambayo yaliyokuwa yanawafanyikia ndugu zetu wa Falastini. Na wakiamua leo wataua fulani wanamuua. Mateka tunazungumza sasa hivi zaidi ya 7,000 wako kwenye sijini za Israeli, wala hawajafanya hatia yoyote. Akijulikana huyu asema hakuna ukoloni, anachiwa ndani. Wanawake wa Kifalastini wanaweza kuvamiwa wakati wote wakachukuliwa. Ndio nikatanguliza aya, Allah atuambia udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu. Hawa ndugu zetu wa Hamas waliosimama tarehe 7 Oktoba kuwashambulia Waisraeli walikuwa sawa kabisa. Usio kadanganywa kwamba walianza wao, hawakuanza wao. Wao walidhulumiwa miaka mingi, wakafanyiwa hisar, wakauliwa watu wao. Sasa wao wanachukua idhini kwa Allah kwamba wao wana haki kupigania nchi yao. Wa inna Allah ala nasrihim laqadir. Ni yapi yanotokezea tarehe 7 Oktoba? Vijana wa Kifalastini ambao ni mahufadhu al-Quran, vijana ambao mutadayinin, wameshika dini sawa sawa, wakaamua kujipanga kwa silaha walizonazo ndogo kuwavamia na wao wa Falastini katika ardhi wa Israeli kwenye ardhi ya Falastini. Sababu zile zote walizovamia ni aradhi muhtalla, ni ardhi zilizokuwa kwenye ukoloni. Waliingia kukomboa ardhi zao wenyewe, wakawashambulia Waisraeli shambulizi ambalo Muisraeli katika miaka 75 ya kutawala ukoloni wa Falastini haijawahi kushambuliwa hata mara moja. Ni mara ya kwanza hii. Wakauliwa wanajeshi wa Israeli wengi, idadi inayotolewa ni ndogo. Wakatekwa mateka wengi, idadi wanaotoa ni ndogo. Na katika mashambulizi vifaru na rada za Israeli hazikuweza kuwanasa Hamas. Allah asema wa inna Allaha ala nasrihim laqadir, Allah kuwanusuru anaweza. Allah akawapa nusuru. Nini kilotokezea baada ya tarehe 7 Oktoba? Baada ya Israeli kuona kwamba sura yake ulimwenguni imeharibika, jeshi lilokuwa yani jeshi la kujisifu la tano ulimwenguni limeweza kuvamiwa masaa 6 wala hakuweza kufanya kitu. Sasa Israeli akafanya wazimu, badala ya kupambana na wale wanajeshi anawashambulia watoto wadogo. Sasa hivi zaidi ya 4,000 watoto wadogo, wengine wananyonya, wameuliwa, kina mama wameuliwa. Ndugu zangu Waislamu, yaliyowafikia ndugu zetu wa Filistini ni makubwa, ni mambo makubwa. Ghorofa linalipuliwa, familia ama ukoo mzima unaondoka. Akitoka mtoto mmoja, hana baba, hana mama, hana ndugu, hana ammi, hana nyanya, wala hana babu, wala hana ukoo wake wa karibu.
Mara nyingine utafutiwa amjuae nani. Wanaishi katika hali ya dhiki sana, lakini haya Allah alibashiri. Wala Muislamu asivunjike moyo ukiona ndege za shambulia Gaza kwamba ati watashindwa. Hawashindwi. Mpaka sasa yakaribia siku 40 au imefika siku 40, wamempata mateka mmoja, na mateka huyo hakuwa kwenye mujahidin, alikuwa ni mtu amemzuilia tu. Wameshambulia hospitali zote za Gaza, wamezipiga, ati watafuta mujahidin, lakini mwisho wake watashindwa. Allah awabashiria, awaelezee waumini siku ya Ahzab. Mtume sallallahu alayhi wasallam alizingirwa Madina. Muislamu akiinua macho anaona wanajeshi pande ya kulia, pande ya kushoto, kila upande, mashariki, magharibi. Wale ambao imani zao ni dhaifu wakasema, leo tumalizwa. Madina imezungukwa watu, wanajeshi wamezungukwa, yani Mtume amezungukwa na watu wake. Allah akawaeleza, akatueleza ndani ya Qur'an yaliyotokezea siku hiyo. Idh ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa idh zaghatil absar wa balagatil qulubul hanajira wa tadhunnuna billahi dhununa hunalika ibtuliya almu'minun hunalika ibtuliya almu'minun wa zulzilu zilzalan shadida. Allah aeleza idh ja'ukum min fawqikum, walipowajia nyinyi kwa juu, wa min asfala minkum, na upande wa chini, mashariki na magharibi. Wa idh zaghatil absar, macho yakaanza kutoka nje, watu wakawaangalia ile majeshi tu, leo tumalizwa. Wa balagatil qulubul hanajir, nyoyo zikawa juu juu. Watadhunnuna billahi dhununa, watu wakawa na dhana tofauti kwa Allah. Kama sasa hivi kuna watu wasema, ona wameanza wenyewe bwana, wangetulia tu, wangetulia kwenye hisar, kwenye dhulma, washamalizwa bwana. Hawatomalizwa. Marais wote wa Israeli wameondoka, Gaza iko pale pale, mujahidun wako pale pale. Watadhununa billahi dhununa, watu wenye imani wakasema la, hatuna shida, Allah atanusuru. Munafiqun na imani dhaifu wakasema leo tumaliza wale Waislamu. Hunalika btuliya almu'minun, huko ndio waliofanywa mtihani waumini. Ni kina nani waumini, ni nani ambao si waumini? Wazulzilu, wakatingishwa zilzala shadida, kutingishwa kubwa sana. Ndugu yangu Muislamu, yanayotokezea Gaza, mwisho ushindi huko kwa waumini. Wa inna Allaha ala nasrihim laqadir wala yansuranna Allah man yansuruhu inna Allaha laqawiyyun aziz. Allah atamnusuru anayemnusuru, anayemnusuru yeye, anusuru dini yake. Allah ni muweza wa kunusuru. Ndugu zangu Waislamu, kuna mambo nataka nitoe takataka kwa baadhi ya watu. Kuna fikra kwamba Wafalastini waliuza ardhi zao. Huu ni uongo. Hakuna Mwisraeli aliotoa chatalili yake kwamba alinunua. Hizi ni diaya huendeshwa, walitolewa kijeshi. Na ujue kwamba wale wanaopigana ni mujahidun na ni khairatu khalqillah. Sasa hivi ndio watu bora zaidi wale. Huwezi kuingia kwenye kikosi cha harakati Hamas mpaka uwe umehifadhi Qur'an yote na kujua maana yake. Habari kwamba wale kuna mashia ni urongo. Hakuna mashia kwenye mujahidini wa Hamas. Ingekuwa kuna mashia ungeona bendera ya Zainab, bendera ya Hussein. Ushawahi kuona Gaza bendera ya Zainab wala Hussein? Hizi ni propaganda, ndugu zangu Waislamu. Wale ni mujahidun, ahlus sunna wal jamaa. Lazima tuwe pamoja na wao kwa kuwasaidia. Leo masikitiko makubwa, nchi za Kiislamu zaangalia wala hawezi kufanya kitu. Nchi ambao zimepakana na Palestine, Misri, mpaka Maabari Rafah ni mpaka wa Misri na Palestine. Misri ameshindwa kufungua ingie misaada hugoja amri ya Muisraeli.
Itafutahiwa na al-abtal al-mujahidun. Hawa ndio wameanza, na Israeli anajua siku zake zimebakia kidogo. Sasa hivi wana mgogoro ndani, ilikuwa hawataki kufa wao, wao wataka warushe kule waue wao, waangalie. Sasa hivi Israeli yote wa Israeli wako ndani ya mahandaki, miji imekuwa mahame, na athari kubwa imewafikia ya sarufu za Hamas, na watu miili inapelekwa, watu wanalia kule, watakumwondosha rais wa kule. Hii ni nusra ya Allah. Ndugu zangu Waislamu, yafaa sisi Waislamu tuwe na thika kwa Allah kwamba ile nusra itapatikana, usiwe na shaka. Ni kweli maumivu makubwa tupata Waislamu kufungua habari, ukiangalia nyumba inaangushwa yote, lakini itaisha na ushindi utakuwa kwetu sisi Waislamu, na Filistini itakombolewa na tutarudi vile vile kuenda kuzuru Baitul Maqdis. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu as-sami'ul alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Alhamdulillahi alladhi yudha'ifu al-hasanat wa ya'fu 'anil sayyi'at wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Qala ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita 'ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik 'ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta 'ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma arda 'an khulafaihi al-arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa 'an sa'iri as-sahaba والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: إنما المؤمنون إخوة. ويقول الرسول صلى الله عليه وسلم: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم مثل الجسد الواحد، إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. Ndugu zangu Waislamu, yapi yafaa tufanye sisi Waislamu? Kwanza ni kujua kwamba ile kadhia si ya wale Waarabu kama inavyosema kwamba ya Waarabu, wala si wa Falastini peke yao, qadhiyatul umma. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu samiul basir. Allah ameitaja Baitul Maqdis ndani ya Qur'an kwamba Allah ametakasika alompeleka mja wake Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Masjid al-Haram mpaka Masjid al-Aqsa. Mtume akawasalisha mitume. Ni kibla cha kwanza cha Waislamu. Mimi na wewe tutatakana tuende tukaikomboe Baitul Maqdis, na tujue kwamba Allah atuambia innamal mu'minuna ikhwa, waumini ndugu. Sisi ni ndugu, siangalie yule Mwarabu, tusiangalie kwa nadharia hii, mwangalie anapigwa vita kwa nini. Leo ingekuwa kuna nchi imevamia nchi dhaifu, Umoja wa Mataifa ingesaidia. Ukraine imepigwa na Russia, Magharibi wamesaidia, lakini alopigwa ni Muislamu, wanawapatia dhau akhdar, kuwapa na silaha wapige mzuri. Kwa hivyo ujue kwamba hii ni kadhia yetu mimi na wewe hapa Kenya, Mombasa tulipo majengo yatuhusu mimi na wewe. Kama Allah tuwezesha, twende kule tukaikomboe Palestine. Kadhia umma yatuhusu mimi na wewe, na yale yanayofanyikia ndugu zetu Waislamu, mimi na wewe sahihi tuko kwenye msikiti wa pepewa na mafeni, aminin. Ndugu zetu wamevunjiwa misikiti karibu 10, na wao wanaswali wala hawana dhambi, illa an yaqulu rabbuna Allah, ndio dhambi zao. Weka fikira kwamba yule ni Muislamu. Tutatoka mimi na wewe sasa hivi tuende kwa kila mtu kwa mke wake tukiwa na amani, na watoto tukae nao tule chakula. Ndugu zetu wameweka chakula, wanamwagiwa bomu, mikate inaingia damu, mkate unaingia damu. Tasawwar, ni hali hii ingekuwa imetufikia mimi na wewe hapa. Tusiwe ni Waislamu kama wale sisi Mathalul mu'minin fi tawadihim wa tarahumihim mathalul jasadi alwahid, waumini kama mwili mmoja. Hawakusema kuna mipaka, ni waumini wote wanaosema la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah ni kama mwili mmoja. Mtume tupiga mfano, idha ishtaka minhu udhun, kiungo kimoja kikiumwa, tadaa lahu sairul jasadi bisahari wal huma, mwili mzima haulali, utakesha na homa. Ukiangalia habari, fikiria wewe ndakula biriani na juice na feni na IC. Mtoto wa Kifalastini anaweza kuwa amepata mkate kama amepata, na maji pia umekatiwa, moto umekatiwa, giza, na hapo alipo na amewasha kikopo, taa kikopo, bomu linaweza kumwangukia, hata chakula wasile. Madha nahnu fa'ilun ayuha almu'minun? Letu sisi atawamun, tawamun ma'ahum ma'a ikhwanina filistiyin, tuwe na tawamun kwamba tuko na wao, wata kusema maneno mengine, maneno mbalimbali, sema tuko na wao, ni ndugu zetu. Nimeona clip moja, vijana wa Nairobi, sijui kama ni Waislamu, sina sababu, hakuwa na shiari ya Waislamu, wameandamana Nairobi, wamwambia Ruto, ondosha ofisi ya Israeli katika Kenya, ofisi ya ubalozi wa Israeli. Vijana sio Kiislamu. Ingekuwa vijana wa Kiislamu tungekuwa na maimamu mbele. Ni vijana tu wameandamana Nairobi. Mmeona jana. Wanamwambia Ruto, ondosha ofisi ya ubalozi wa Israeli. Mimi na wewe Muislamu tumefanya nini? Kwa ndugu zangu Waislamu, atawamu, tusiwe na shaka na nusra ya Allah. Wacha nyumba wazivunje zote, si mbali tutafika Palestine insha Allah. Tutaikomboa. Ma ukhidha bilquwa yuraddu bilquwa insha Allah. Sisi au watoto wetu au wajukuu zetu tutaikomboa Palestine kwa nguvu kama ilivyochukuliwa. Mipaka itavunjwa yote siku moja. Utakaweza kutoka Mombasa mpaka ufike Palestine. Mipaka itaondoka, marais wataondoka, wako wapi waliotangulia, na tutaikomboa. Wala usiogope Muislamu. Muislamu anakupiga popote ya kuhusu wewe usimame na yeye, sio Palestine tu, popote ulimwenguni. Muislamu akiwa anadhulumiwa unafaa usimame na yeye. Huo ndio Uislamu. Uislamu haujui mipaka. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Uislamu mipaka yake ni la ilaha illallah. Ilipofika la ilaha illallah ndio mwisho wetu sisi Waislamu. Kwa hivyo atadhamun ma ikhwanna bidua, tuombee Allah, tuombe dua Allah awanusuru ndugu zetu, awape ushindi, tuwe na dhana nzuri na wao kwamba wale ni mujahidun na wanapigania jihad fi sabilillah, na Allah awatakabalie mashahidi shuhada wao. Ihda alhusnayain, imma an-nasru wa imma shahada. Akifa ittakhadha Allahu min shuhada wa yattakhidha minkum shuhada, wanaenda mbele ya Allah na mwisho watapata ushindi insha Allah taala. Ndugu zangu Waislamu, sisi hapa tuombe dua kwa wingi, tukiswali usiku, wakati wote ukiwa faragha na Allah, muombe Allah nusra kwa ndugu zetu Waislamu, na insha Allah tuwe na fika na Allah kwamba watashinda. Tumeshabashiri haya, asema la tazalu taifatun min ummati ala alhaqi mansura, hawatawacha kikundi katika umati wangu kusimama na haki na Allah akawanusuru. La yadhurruhum man khadhalahum, hatawadhuru wao mwenye kuwahadhilisha, kusema wale ni hivi, wale ni hivi, walikosea hapa, ni kuwahadhilisha. Wala man khalafahum, wala atakayewakhalifu hawadhuru, hata yati amrullah. Ndugu zangu Waislamu, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala awape nusra ndugu zetu, na ujue kwamba kimalizia khutba yangu, mara nyingi Waislamu huitwa magaidi, wakauliwa wakashikwa. Mizani hii inakuja kwa Muislamu, lakini Muisraeli ugaidi alofanya ulimwenguni hakuna. Huwa watu wadogo. Kwa ugaidi wa kwanza ulimwenguni, kwa wale wanasema ugaidi, ugaidi ni Muisraeli. Na wasikie wale ambao wanasema wapigana vita na ugaidi, afa apigwe vita kwanza ulimwenguni ni gaidi Israeli, ndiye ambaye kwamba amefanya mambo ambayo hayajawahi kufanyika ulimwenguni. Ndugu zangu Waislamu, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala awanusuru ndugu zetu nasra muazzara, awape nusra, awadhalilishe Mayahudi na wanaowasaidia wao, Wote wa magharibi. Allah ajalie ushindi kwa ndugu zetu Palestine, wafutahi Baitul Maqdis kama ilivyofutahiwa na Umar ibn Khattab na Salahuddin Ayyubi. Allahumma amina fi awtanina wa aslih a'immatana wa ulata umurina wa a'id bil haqqi a'immat al-muslimin wa waffiqhum lima tuhibbu wa tarda. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma ansur man nasara din Muhammad wa akhdhul man khadhala al-muslimin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Allahumma ansur al-islam wal muslimin. Allahumma ansur man nasara din Muhammad wa akhdhul man khadhala al-muslimin. Allahumma ansur ikhwan al-mujahidin fi Filastin. Allahumma ansur ikhwan al-mujahidin fi Falastin. Allahumma ansur fi Gaza. Allahumma ansur fi Gaza. Allahumma ansur nasran mu'azzara. Allahumma ayyid bi ta'yidik. Allahumma ayyid bi ta'yidik. Allahumma ahlik as-sahayna wa man awanahum. Allahumma ahlik as-sahayna wa man awanahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha ala ala'ihi washkuru ala ni'amihi wa ladhikrullahi akbar.